Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linachunguza vifo vya watu wawili vinavyodaiwa kutokea katika mazingira ya kutatanisha kwa nyakati tofauti, kikiwemo cha meneja wa kiwanda cha kusindika tumbaku cha Alliance One Bwana Ephraim Mpore mwenye umri wa miaka 45, raia wa nchini Zimbabwe anayedaiwa kufariki dunia akiwa kwenye gari akitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Morogoro. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu matukio hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema kuwa tukio la awali linamhusisha Alfred Laurent mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kididimo kata ya Magadu, ambaye alijiua kwa kujijeruhi kwa kutumia kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake, ambapo tukio hilo lilitokea Julai 23 mwaka huu wa 2025.
Ndugu wanahabari, napenda kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na uchunguzi wa matukio mawili ya vifo ambayo yametokea hivi karibuni katika mkoa wetu wa Morogoro. Tukio la awali linamhusisha Alfred Laurent Rubokoza. Huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Kididimo, kata ya Magadu. Yeye alijiua kwa kujeruhi kwa kitu chenye makali sehemu mbalimbali za mwili wake. Tukio hili limetokea Julai 23 mwaka huu 2025 muda wa jioni huko katika eneo la mtaa wa Kididimo, kata ya Magadu, wilaya ya Morogoro, akiwa amejifungia ndani ya chumba chake alichopangisha. Tukio hili liligunduliwa na kijana mwenzake alikuwa akiishi naye ambaye alikuwa akirejea kutoka kwenye shughuli zake za kila siku, na awali asubuhi alimwacha akiwa yuko nyumbani akiwa analalamika changamoto mbalimbali za kifamilia. Upelelezi wa awali umebaini kabla ya kifo cha marehemu alikuwa anakabiliwa na msongo mkali wa mawazo kutokana na changamoto mbalimbali za familia yake ambayo inasemekana iko Tabora. Kwa hiyo aliporejea kutoka kwenye shughuli zao huko, alipojaribu kugonga mlango, mlango haukuweza kufunguliwa kwa urahisi mpaka baadaye walipoamua kuvunja na kuingia mle ndani na kumkuta tayari amekwisha fariki akiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake kama vile ambavyo nimeeleza. Hiyo wakati huo jeshi la polisi pia mkoa wa Morogoro linachunguza kifo cha Ephraim Mapoore. Huyu ana umri wa miaka 47, ni raia wa nchi ya Zimbabwe, lakini ni mkazi wa Kigurunyembe. Huyu ni mfanyakazi na meneja wa kiwanda cha kusindika tumbaku kinachojulikana kwa jina la Alliance One. Hii tukio la kifo chake limetokea Julai 27, 2025 jioni wakati akiwa anasafiri kutokea Dar es Salaam akirejea mkoani Morogoro. Marehemu alikuwa akisafiri kwa kutumia gari la ofisi lenye namba za usajili T 439 ECA aina ya Toyota Land Cruiser VX likiendeshwa na Shabani Amani Kanyamala mwenye umri wa miaka 66. Huyu ni dereva mkazi wa Kingolwira, ambapo akiwa njiani kwa ghafla aliugua na kuzidiwa. Alipofikishwa hospitalini ilithibitika kuwa tayari alikuwa amekwisha fariki. Kwa hiyo matukio haya yote mawili haya si ya kawaida, na sisi kwa kawaida polisi tuna utaratibu wa kufanya uchunguzi. Kwa hiyo tunachunguza kwa ajili ya kupata taarifa kamili. Huyu mwingine ni raia wa kigeni, kwa hiyo lazima zile taratibu za kidiplomasia ziweze kufanyika kabla ya kuhitimisha uchunguzi wa kifo chake. Na huyu mwingine alikuwa kwenye utafutaji wa maisha, msongo wa mawazo umempelekea kifo chake, na chenyewe sio cha kawaida kwa sababu kilikuwa na majeraha. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi wa kina zaidi. Labda jeshi la polisi linatoa wito tu kwa watu wote kujenga tabia ya kufuatilia changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo msongo wa mawazo wa ndugu zao au familia zao. Aidha, kumekuwa na matukio haya ya watu wanaosafiri kupata changamoto za kupoteza maisha safarini, na penyewe tunatoa wito tu au shauri kwamba kujenga tabia ya kushughulikia changamoto hizo za kiafya kabla ya kuanza kusafiri kwenye vyombo hivi ambavyo tunaviona na baadaye kupelekea kupoteza maisha kama ambavyo tumeona. Nimesema kwamba huyu ni raia kwanza wa kigeni, lakini pia walikuwa wawili tu kwenye gari wanasafiri, na kwa awali ni kwamba alikuwa ana maradhi, anaugua, lakini vifo kama hivi kabla ya kumsafirisha huyu raia wa kigeni lazima uchunguzi wa kina ufanyike kabla hajapokelewa kule kwenye nchi yao, kusudi hata linapotokea jambo lingine kule tuwe na majibu ya kuweza kueleza umma kwamba ilikuwa 1 2 3.
Kwa hiyo ndicho, pamoja na kwamba alikuwa ni maradhi ya kawaida yawezekana, lakini lazima tujiridhishe na tunapotoa taarifa iwe taarifa ambayo imekamilika.
Akizungumzia hali ya usalama kuelekea uchaguzi mkuu, Kamanda Mkama amesema jeshi hilo limejipanga kuimarisha ulinzi wa raia na mali zao kwa nyakati zote.
Kwa mkoa wa Morogoro tulikuwa na mkakati tangu mwanzo, tangu tulipoanza hizi harakati za uchaguzi tumekuwa na mkakati madhubuti wa kutengeneza hali ya kiusalama kwenye maeneo yetu. Kwa hali ilivyo, mchakato unakwenda vizuri na kimsingi hatujapata matukio yote ya uvunjifu wa usalama au amani kipindi chote hiki ambacho mchakato umeshaanza na unaelekea kwenye hatua, wengi mnavyojua huko kwenye hatua za uteuzi, vyama vinateua wagombea na vingine vimekwisha teua, na Tume Huru ya Uchaguzi imeshatangaza tarehe rasmi ya kuanza kampeni au kuteua wale wagombea rasmi afu waweze kuendelea na mchakato. Kwa hiyo kwa mkoa wa Morogoro tuko salama, na sisi jeshi la polisi tunaendelea kujipanga vizuri. Tunafanya doria kwenye maeneo mbalimbali kwenye miji yetu huko, tunawafikia wananchi, tunatoa elimu, kuwaelimisha, kuwahamasisha wasivunje sheria, lakini pia waendelee kutii sheria za nchi kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama na uchaguzi naamini utafanyika katika mazingira ambayo ni salama, kwa sababu tayari tumeshajiandaa na watu tumeshawaelimisha kiasi cha kutosha.
Majina naitwa Anthony Kazungu, jina maarufu Mugabe. Mimi kama raia wa Tanzania, kwa kweli nimejiuliza sana, nimeshindwa kupata jibu. Maana haiwezi kupita mwezi nashangaa kuna sehemu fulani watu wamejinyonga, watu wamejiua, watu wameuana. Sasa inakuwaje maisha mpaka yanakuwa katika? Mimi sielewi kama si ni msongo wa mawazo au changamoto za maisha. Umeona? Kwa sababu watu wamekuwa hawana huruma kabisa na kumtoa roho mwenzao. Kama hajafa kwa pikipiki, amekufa kwa kujinyonga. Labda kwa pikipiki anaweza kuja mtu anakuja na nia mbaya kwamba amchukue pikipiki aende akamuue yule mwenye pikipiki, ile pikipiki aende akaifanyie biashara. Mwisho wa siku wanamkamata, watu wanamuua. Umeona? Wakati mwingine yule mwizi anafanikiwa, anamuua mwenye pikipiki, yeye anaenda kuuza huko mbele ya safari. Kwa hali imekuwa inatisha sana. Kwa maana kwa kweli sisi wenyewe raia itakuwa tuwe makini. Ukiona pikipiki inaingia uchochoro, sawa, hapa kuna watu wawili inabidi muifuatilie, au la. Hapa ni sisi wenyewe tutakuwa tujihamasishe sisi wananchi kwamba inapoenda pikipiki sehemu ambayo ina utata kidogo, tuwe makini kuangalia na kuweza kutatua matatizo haya wenye pikipiki. Hapo sasa ni serikali ndio inatakiwa itamke rasmi kwa wale watu wanaojaribu kufanya kitendo kama hicho wasifanye tena, akionekana atachukuliwa hatua.
Hii ni Rindimo Media na mimi ni Farida Mangube.